Kuhusu maandamano, mimi mwenyewe nilishawahi kushiriki kwenye maandamano ya kupinga vita vya Iraq. Mimi nataka amani duniani, sitaki vurugu. Ila Watanzania wanataka kudai haki, na kudai haki ni kama jipu. Usipokamua jipu mwenyewe litapasuka lenyewe tena ovyo, na madhara ni makubwa zaidi. Maandamano yaliyopita yalikuwa na fujo, mali za watu zikavunjwa na watu walipoteza maisha yao. Sababu kuu nimeona ni kuwa maandamano yalikatazwa. Tatizo yakikatazwa, watu wanajitokeza sehemu tofauti tofauti, mara Kimara, mara Mbagala, mara Buza, na polisi wanatawanyika kila mahali, wanazidiwa. Hapo sasa wahuni na vibaka wanaona fursa. Maandamano yakiwa yanaruhusiwa, yanaweza kudhibitiwa vizuri. Yaani hakuna taifa inaopenda maandamano, ila zinayaruhusu ili kupunguza uhalifu na kudumisha haki za wananchi. Patengwe sehemu maalum basi, kwa mfano mtaa wa Samora, pasimamiwe na maskari maelfu. Haya, andamaeni hadi Kivukoni, sijui pita Kurasini, hadi uwanja wa Taifa. Watu acho wanaimba, wanapeperusha bendera, sijui nini. Uwanja wa Taifa, ngoma ipigwe, viongozi wanaongea. Na mwisho wa siku kila mtu arudi nyumbani salama. Inakuwa kama tamasha la kidemokrasia. Tanzania ni demokrasia, si ndio? Maandamano haramu huvutia vibaka, maandamano halali hudumisha haki na usalama.